Salamu popote ulipo, naitwa Zena Kasim kutoka Aviation Tanzania. Leo tuangazie matukio tofauti tofauti yaliyotokea katika sekta ya anga Tanzania na nje ya Tanzania, lakini zaidi tutazame usahihi wake kwa maana ya matukio hayo yalivyohatarisha afya ya abiria au wafanyakazi ndani ya ndege. Kuna tukio ambalo limetokea hivi karibuni ambapo mhudumu wa ndege ya Alaska Airlines Februari 1 mwaka 2025 alilazimika kuingilia ugomvi ambao ulikuwepo kati ya abiria mmoja na abiria mwingine. Huyo abiria mmoja ilisemekana kwamba alikuwa na changamoto za afya ya akili, lakini kama unavyoweza kutazama kwenye video ni kwamba flight attendant, kwa maana ya mhudumu wa ndani ya ndege hiyo, alikuwa akijaribu kumsaidia abiria mwingine kwa kumpiga kwa kitu kilichosemekana kwamba ni kitu chenye ncha kali, kumpiga abiria huyo ili aweze kumwachia abiria mwingine. Lakini chanzo kilichoelezwa ni kwamba abiria huyo ambaye alikuwa anajeruhiwa kwa wakati huo alikuwa ni anaonekana kuwa na changamoto ya afya ya akili. Hivyo tumefunga safari mpaka hapa Aerospace Medical TZ kuzungumza na Aviation Medicine Doctor, Dr.Nasra Nassor, ambaye tumewahi kuungana naye kwenye mahojiano hapo awali, lakini leo tumekuja kitofauti kiasi kuweza kufahamu mambo tofauti tofauti yanayotokea kwenye sekta ya anga na yakahatarisha kwa namna moja ama nyingine afya ya wahudumu wa ndege ama rubani, lakini pia abiria wanaotumia usafiri wa anga. Dr. Nasra, habari?
Nzuri, za kwako?
Salama, kwema.
Kwema.
Umezidi kushine.
Eh, bwana.
Dokta, tuli share habari hii hivi karibuni Februari 1, ili tukio lilivyotokea, kulikuwa kuna maswali mengi sana yaliibuka hasa kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakiuliza kwani hakuna utaratibu wowote wa kupima abiria kabla ya kuingia ndani ya ndege? Kwani hawakuweza kumwona abiria huyu hali aliyokuwa nayo kabla hajaingia ndani ya ndege? Kwani waliweza kuruhusu abiria mwenye hali kama ile aweze kuingia ndani ya ndege? Utaratibu rasmi hasa uko vipi?
Nahisi kwanza turudi kwenye lile tukio. Kwa tukio kwanza nahisi kama halijatimia, tukiliangazia kwa njia ya kulitatua, yaani kuna missing pieces kwenye lile tukio. Lakini kwanza tuone utaratibu wa hizi mamlaka za usafiri wa anga, kwa sababu mamlaka za usafiri wa anga ndio zinasimamia airport na ndio zinasimamia viwanja, ndio hivyo airport, viwanja vya ndege, lakini zinasimamia wale wahudumu wa airport, lakini pia wao pia wanasaidia au wanasimamia hizi airlines au hizi mashirika ya ndege.
Air operators.
Kwa hiyo kuna sheria maalum ambazo zimewekwa na mamlaka za usafiri wa anga, na nchi na nchi zinatofautiana. Hilo la kwanza. Lakini jengine ni kwamba hakuna utaratibu wa aina yeyote kwa mgonjwa au kwa abiria wa kawaida ambaye hajaonyesha dalili ya aina yoyote. Tuseme umefika, umekata tiketi yako, huna tatizo lolote na umeingia kwenye ndege, huna tatizo lolote. Hatuna haja ya sisi kuanza kukuuliza, je, wewe ni mzima au ni mgonjwa. Lakini kwa mtu ambaye anahisi yeye mwenyewe kwamba mimi nina tatizo la kiafya na tatizo hili huenda likanipatia changamoto kwenye usafiri wangu wa anga, basi kuna utaratibu maalum ambao umewekwa na mashirika ya ndege, na huo utaratibu unaambatana na fomu maalum ambayo atapewa mgonjwa ili aijaze yeye pamoja na yule daktari ambaye anamuona, ili kutoa baadhi ya information kuhusu ugonjwa wake au kuhusu hali aliyokuwa nayo kabla ya safari. Na hiyo fomu inatolewa na makampuni ya ndege. Kwa hiyo kama sisi hapa, ukiwa una tatizo la kiafya na ukatoa hizo information, ukadisclose hizo information, basi kuna fomu maalum ambayo utapewa na mashirika ya ndege kwa ajili ya kusafiri ili tuone namna gani ya kukusaidia wakati wa safari.
Lakini mashirika kama mashirika hayana utaratibu wa kumpima abiria mmoja baada ya mwingine kabla ya kubeba.
Hakuna utaratibu huo wa kumpima abiria mmoja kama hakuna dalili zozote ambazo zimeonyeshwa. Kwa hiyo hakuna kabisa. Lakini ubaya ni kwamba kuna abiria ambaye anajielewa kwamba mimi na tatizo hili, basi nizungumze haya maswala kwenye shirika la ndege ninalosafiri.
Atafanya hivyo, atatafuta maelekezo ili apewe hiyo karatasi. Lakini kuna mwingine anahisi kwamba mimi nikiyaweka rohoni tu, mimi nikisafiri bila ya kutoa hizi information kwamba naweza nikafika salama, bila ya kutambua changamoto ambazo mtu mwenye tatizo lolote la kiafya linaweza likampata wakati wa safari.
Anaweza akafika salama. Kabla tujaendelea upande wa wahudumu wa ndege wanavyotakiwa kumtreat mtu ambaye ana changamoto hasa ya afya ya akili, tugusie kwanza ni maradhi gani ambayo yanahitaji special treatment. Wahudumu wa ndege wanatakiwa wamtreat in a special way mtu mwenye maradhi ya namna gani hasa?
Okay, kwanza kuna maradhi ambayo hutaruhusiwa kupanda ndege ikiwa labda ni maradhi ambayo yanakufanya wewe utahitaji oxygen mainly, kwamba haya maradhi ambayo utahitaji oxygen na utahitaji msaada wa ziada, hutaweza kusafiri peke yako. Ni lazima kuwe kuna escort au medical assistant au daktari au nurse, mtu yoyote ambaye anaweza kukusaidia wakati wa safari, kwa sababu airline is airline, hakuna utaratibu wa kutoa daktari wenyewe kwamba sisi daktari wetu wa airline aje kwenye ndege kwa ajili ya kumhudumia mtu. Hakuna huo utaratibu. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kuona kwamba kama una tatizo lolote la kiafya ambalo kwa namna moja au nyingine linakufanya wewe usiweze kupumua vizuri, hilo ni tatizo la kwanza ambalo linakufanya wewe usipande kwenye hiyo ndege. Sawa? Na huko mwisho nitakwambia kwa nini haya maradhi haturuhusu mtu kupanda kwenye ndege au tutahitaji akae kiasi cha muda fulani ili aweze kupanda hiyo ndege, au hata tukimruhusu ni lazima afuatane na fulani na fulani ili aweze kupanda kwenye hiyo ndege. Maradhi ya kwanza ni mtu ambaye mwenye severe anemia. Severe anemia tunasema mtu amepoteza damu na damu yake iko chini sana. Kwa hiyo dalili za mwanzo ambazo utakazoziona kwa mtu ambaye amepata severe anemia, kukosa kwa damu, basi unaweza kumkuta labda amekuwa amepauka. Sawa? Na unamkuta hana nguvu, au ni wale watu ambao unamkuta kabisa kama ana maradhi ya moyo, sawa? Kwa hiyo unaweza ukakuta kwa namna hiyo. Au mtu amepata tatizo la tunasema severe otitis media, kama mtu aliwahi kuumwa au kuugua muda mrefu sana masikio yakapata infection kwa muda mrefu na haikutibiwa. Kuna watu ambao wanaweka pamba za masikio hivi kwa sababu masikio saa zote yanatoka taka. Wale ni lazima wapatiwe matibabu kwanza kabla ya kupanda ndege. Na sababu ya hilo ni kwamba kwenye ndege wakati tunapopaa, sawa, pressure, atmospheric pressure au tunasema mgandamizo wa hewa unapungua kila tunapopaa, lakini kama kuna space au air space inatanuka, na wakati wa kutua pressure inaongezeka na space inapungua. Kwa hiyo kama mtu ana tatizo la either ana tatizo la kwenye pua au kwenye masikio, ambapo pua na masikio zinaungana hapa sehemu ambayo inaitwa Eustachian tube. Sehemu hii kazi yake ni ku equalize pressure. Lakini kama una tatizo la sikio au una matatizo ya pua, labda una flu, utapata maumivu makali sana wakati wa kutua, na watu wengine hupata changamoto mpaka wakapata ngoma ya sikio ikapasuka. Kwa hiyo ni moja ya shida ambazo hatubebi mgonjwa mwenye aina hiyo ya maradhi kwa sababu hiyo. Na yule kule wa severe anemia, kwamba severe anemia maana yake una yani damu yako iko chini, na kuna kwenye damu kuna damu ndio inabeba oxygen, na kwenye damu kibebeo cha oxygen kinaitwa hemoglobin. Kwa hiyo ukiwa na low hemoglobin, maana yake wewe huna uwezo wa kubeba oxygen. Kwa hiyo hata kwenye ndege kuna wakati oxygen inapungua kwa kiasi. Kwa hiyo wewe hutaweza kuhimili, sawa, ile amount ndogo ambayo ya oxygen iliyokuwemo kwenye ndege. Kwa hiyo hilo ni swali la pili. Swali la tatu, mtu ambaye mwenye matatizo ya moyo, labda mtu amepata heart attack au shambulizi la moyo, sawa, ambalo shambulizi hili la moyo amepata heart attack ndani ya wiki 2. Ile heart attack labda amepata tatizo akatumia labda aspirin, alafu hilo swali likamalizika. Basi anatakiwa akae angalau wiki 2 kabla hajasafiri kwa njia ya ndege. Na mtu mwingine ambaye ana tatizo hilo hilo, labda amepata heart attack au hiyo la shambulizi la moyo, lakini labda alienda JKCI akafanyiwa intervention, labda akawekewa stent tunaita. Kama alishawahi kufanya hicho kitu, ndani ya wiki 6 anatakiwa asisafiri.
Okay.
Sawa. Kuna mtu mwingine ambaye aliwahi kufanyiwa operation. Kuna operation ndogo ambayo inatakiwa at least siku 14. Kwa mfano mtu amefanyiwa operation wa hernia au operation wa appendix, wiki 2 hamna kusafiri. Na kuna mtu ambaye amefanyiwa operation mkubwa, labda alikuwa ana uvimbe kwenye tumbo, huyu anatakiwa angalau akae wiki 6, 4 mpaka 6. Sawa. Kuna watu wengine ambao wana matatizo kama vile degedege, mtu ambaye aliwahi kupata degedege, lakini hili degedege yani yeye kwa ndani ya wiki moja akapata mara 3, sawa, yani bado haijawa control, bado hakuna haijafanyiwa treatment. Kwa hiyo huyu mtu hatutamruhusu kuingia kwenye ndege. Kitu kingine ni mental illness, active mental illness. Active mental illness maana yake nini? Ana dalili, kuna watu ambao wana dalili za mental illness, lakini dalili hizi hazitokei tu mara kwa mara. Yaani labda yeye ametumia dawa zake vizuri, kwa hiyo zile dalili zimepotea. Hatuwezi kujua. Na ndio maana tukasema active mental illness tayari kuna dalili ambazo sisi, hata mimi nikitoka tu nikienda pale kumwangalia tunajua huyu ana dalili za afya ya akili. Kwa hiyo yule pia hatutaruhusu kupanda hiyo ndege. Na mtu mwingine ambaye haturuhusu, sasa hivi kumeingia hii fashion tuseme, au kumeingia utaratibu wa watu kuweka silicone kwenye matiti na kwenye makalio. Sawa, kuna surgeries, plastic surgeries, plastic surgeries ambayo plastic surgery yoyote ambayo ina ndani ya siku 7 labda umewekewa kitu ambacho kina hewa.
Okay.
Sawa, labda kuna watu ambao wanasema mimi nimeenda kuweka puto kwenye tumbo. Lile puto, kama umewekewa puto kwenye tumbo, at least huo umeweza kukaa siku 7 kabla ya kusafiri. Sawa, kwa sababu hiyo hiyo ni ile pressurization, depressurization of the aircraft inaweza ikakufanya wewe ile puto lipasuke. Na kitu kingine, hawa ambao wanaweka silicone, wanafanya surgery na kuweka hivyo vitu kwenye makalio na matiti, pia nao wanatakiwa wakae angalau siku 7. Mtu mwingine ambaye haturuhusu kusafiri ni mtoto mchanga mwenye siku chini ya siku 8. Yaani umezaa leo unataka upande ndege leo leo, hatutakuruhusu. Ni lazima mtoto akae angalau siku 7. Ile siku ya 8 sasa ndio anaweza kusafiri. Na vitu vingi ambavyo tunaviangalia. Lakini mtu mwingine ni mama mjamzito. Ni mama mjamzito ambaye amefika wiki 36. Lakini airlines nyingi sasa hivi wameondoa utaratibu wa wiki 36, sasa hivi wameweka wiki 34. Kwa hiyo ikifika tu wiki 34, sawa, imegota ile wiki 34, basi hautaruhusiwa wewe kupanda ndege. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ndege sio maternity home. Kwa hiyo litakalotokea lolote kwenye ndege, tunajua kuna changamoto za uzazi. Kuna wakati mtu atajifungua salama, lakini kuna wakati mtu hatojifungua salama. Kwa hiyo tunachokikataa ni mama mjamzito kusema labda yeye ana wiki 30 wakati tayari amefika wiki 36. Kinachotokea ni hicho, wengine wanajifungua kwenye ndege. Kwa hiyo hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo tunataka mtu aelewe na kwa nini tunafanya hivi.
Kwenye ndege.
Yaani kwa nini vitu vyote hivi nilivyovitaja haturuhusu mtu kupanda kwenye ndege. Na hata kama tukimruhusu ni lazima tumpe muda fulani kwanza apate matibabu ndio aje kwenye ndege. Kitu cha kwanza, wakati wa ku take off and landing, wakati ndege inapaa na karibia ndege inataka kushuka. Kipindi hiki ni kipindi muhimu sana kwenye kuruka. Sawa? Na kwa nini tunasema kipindi muhimu? Kwa sababu engine za ndege ndio zinatumika kucompress oxygen kuingia ndani. Yaani hizo ndo zinatumika kukusanya oxygen na kuhakikisha inaingia kwenye cabin ili sisi tuweze kupumua, na hatutaweza kupumua kama hakuna mgandamizo unaohitajika kwenye ndege.
Kupumua.
Sasa wakati wa ku take off, sawa, wakati wa ku take off oxygen ya kwenye ndege, yani ile tension ya kwenye ndege, sawa, uzito wa oxygen ambao sisi tunatakiwa tupumue unapungua kwa 20%. Yani kama tunasema kwenye cabin kuna 100%, sawa, during take off na few minutes kabla ya kuland, sawa, oxygen tension itapungua kwa 20% kwa kipindi hicho ambacho hiki ni kipindi kati ya dakika 15 mpaka 30.
Inakuwa 80. 20.
Sawa. Kwa hiyo kipindi hiki tunaita critical phase of flight kwa sababu binadamu au mgonjwa ambaye mwenye tatizo lolote ambalo linahusiana na mfumo wake wa upumuaji au linahusiana na mfumo wa upumuaji in relation, yani kama kuna matatizo ya mwili ambayo kwa namna moja au nyingine inahusiana na mfumo wa upumuaji, basi huyu mtu anaweza akapata changamoto. Na ndio maana tunapendelea sana watu wazungumze ukweli wakati wa kufanya safari zao, hasa safari ambazo zina zaidi ya masaa 2, kwa sababu ni kipindi muhimu sana ambacho binadamu hupata changamoto moja mbili tatu ikiwa utakuwa na tatizo la kiafya.
Okay. Sawa, turejee katika namna ambavyo video hii ilikuwa ikionekana. Unadhani ile ilikuwa ni namna sahihi ya mhudumu wa ndege kumtreat mtu ambaye tayari imeshaonekana kwamba ana dalili za changamoto ya afya ya akili, au namna sahihi hasa ya kumtreat mtu namna hiyo ni ipi?
Na mimi kwanza, tukirudi pale, kuna njia tofauti ambazo zinatumika kutreat mtu mwenye tatizo la afya ya akili. La kwanza, hatubodi kabisa mtu mwenye tatizo la afya ya akili kwamba unamprevent yeye na una prevent mtu mwingine asije akapata changamoto. Hilo la kwanza. La pili ni wakati haya maswala yanapotokea, tuangalie hii ni kweli afya ya akili au kuna kitu kingine kimeingia hapo kati. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukasema hili ni tatizo la afya ya akili lakini limesababishwa na kitu kingine. Kwa mfano, sisi hatuna utaratibu maalum wa kumkataa abiria ambaye amelewa. Yaani abiria ametoka kwenye lounge, ame check in vizuri, ameingia lounge, sawa? Pale lounge yupo VIP, CIP, mgeni wa aina yoyote yuko pale, kuna services zinaendelea, mtu atakunywa anachotaka na kwa vile anavyotaka. Sasa kuna wengine wanaweza kuhimili mikiki ya pombe, sawa, lakini wengine hawawezi kuhimili. Kwa hiyo yawezekana, kwa sababu ile ni story ambayo hatujaujua undani wake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema yawezekana ikawa ni mental illness, lakini pia upande mwingine naweza kuiangalia kama labda ilikuwa ni unruly passenger kwa sababu ya alcohol intoxication. Labda amekunywa pombe nyingi mpaka ikamfanya yule awe vile. Kwa hiyo kunywa pombe kwenye ndege nikitaka kulimanage kwa njia hiyo. Ukinywa pombe kwenye ndege, kuna dalili ambazo tunawafundisha wahudumu wa ndani ya ndege namna ya kutambua huyu yuko kwenye level gani. Kwa hiyo pombe ina stage tatu, yani tukiangalia zile dalili kuna stage tatu na tumeziweka kwa hizi stage na tumeziita alcohol traffic light. Sote tunajua traffic light ina rangi ya kijani, rangi ya manjano kama orange, na kuna ile rangi nyekundu.
Red.
Kwa hiyo alcohol intoxication au alcohol traffic light, tuna ya kwanza ambayo ni green. Sawa? Green inaonyesha kama ilivyo traffic light kwamba safe, uko salama, nenda. Sawa? Kwa hiyo mtu ambaye anaonyesha yuko green, mtu amekunywa lakini yuko green, tunasema huyu mtu yuko tipsy. Yaani amekunywa lakini labda anaongea kizungu tu. Kwa hiyo hakuna dalili nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo tunajua tu kwamba amekunywa moja mbili, haijamletea madhara yoyote. Sawa? Lakini kwa huyu cabin crew tunamuelekeza namna ya kumtambua mtu ambaye amelewa namna hiyo. Kwa hiyo atakuwa na wakati wa service atatoa service kwa umakini, akiwa anajua kwamba huyu ni mwekee kiasi gani ili asije akabadilika. Kwa sababu atakapobadilika sio yeye tu, hata watu ambao wamemzunguka wanaweza kuwa katika hatari.
Sehemu ya pili ni hii orange au amber ambayo ni alcohol traffic light number 2. Mtu sasa badala ya kuwa tipsy, labda anaongea tu kawaida, sasa anaongea kwa sauti ya juu, anaongea kwa haraka, lakini pia anakuwa overly friendly. Yani kama amepita wakati una check boarding pass, amesmile tu kaenda, lakini sasa anataka, yani tunasema anataka kuingia maungoni sasa, anaanza anajua anafanya kama anakujua sana, labda cabin crew ataanza kuita majina, ataanza kushout, ataanza kukera watu hapa, kuzungumza, kubishana. Kwa hiyo tunajua sasa hivi huyu mtu yuko kwenye hatari ya kwenda kwenye rangi nyingine ambayo ni nyekundu. Kipindi hiki cabin crew anaelekezwa au flight attendant anaelekezwa namna gani ya kutambua ya kwanza, lakini pia anaelekezwa ni namna gani ya kumzungumzisha yule abiria kwamba hili jambo ukiendelea zaidi ya hapa, la kwanza consequence yake ni hii na hii na hii na hii. Anaelekezwa na anaambiwa kabisa kwa utulivu, sawa. Na usipoweza ku abide na hichi tunachokwambia, basi utapata moja, mbili, tatu. Yani anaelekezwa namna hiyo. Baada ya hapo akiturn tena kwenye ile red, sasa ameanza hii kupiga, kuumiza watu wengine, wakati mwingine wana abuse mpaka flight attendant. Kwa hiyo kipindi hiki sasa ndio tunaanza kutumia nguvu, na nguvu yenyewe kuna njia maalum ambazo zimewekwa na usafiri wa anga, lakini pia na zile sheria ndogo ndogo za usafiri wa anga na zile sheria ndogo ndogo za kampuni ya ndege, ili kumwezesha yule mtu asiwaumize watu wengine, kwa sababu anaweza asiwaumize watu wengine lakini akahatarisha usalama wa ndege. Kwa hiyo kuna njia maalum ambazo zitatumika ambazo zinahakikisha mtu anaweza kuweza kumtuliza yule mtu.
Naona kwenye baadhi ya nchi kuna huu utaratibu wa kwenye gari tu mtu haruhusiwi kudrive akiwa amelewa. Kwa hiyo kwa kawaida kuna kile kipimo ambacho anakuwa anawekewa mdomoni kuweza kuangalia kiwango cha ulevi aliopo nao, kama yuko tipsy au yuko kwenye rangi ya manjano kama ulivyosema, au yuko kwenye red. Kwenye utaratibu wa airlines hakuna kabisa hii, ama sheria zenyewe zinasemaje kuhusu mlevi, mtu anayeingia kwenye ndege akiwa amelewa?
Sheria zetu zilipozungumza kuhusiana na unruly passenger, hasa kwa TCAA kwenye regulation, wao wali emphasize moja kwa moja kutoa elimu kuhusiana na madhara ya abiria kupanda ndege akiwa amelewa, lakini hakuna sheria moja kwa moja ikasema huyu mtu akilewa tu hivi tumtoe. Wakati wenzetu sasa hivi wameenda mbali, kwa mfano FAA, Federal Aviation Administration, kuanzia mwaka jana nahisi wameanza kutoa utaratibu kwamba tukikuona tu umelewa utaweza kuboard.
Okay.
Kwa hiyo sheria zetu kadri zinavyoenda zitaboreshwa, lakini utaratibu wa kusema moja kwa moja tukimuona amelewa, kama anaweza kutembea mwenyewe ana board, sawa.
Amelewa na anasababisha fujo kwa abiria wengine.
Kama analewa anasababisha fujo anatolewa. Hiyo ndio inavyo nani, lakini unamtoa wakati gani? Kabla ndege haija take off, wakati sisi tuko miles away huko. Kama hakuna njia yoyote ambayo inaonyesha au hakuna dalili yoyote inaonyesha kuna hatari ya usalama, basi watu wanaendelea na kazi zao. Lakini kama kuna hatari yoyote ambayo inaonyesha kwamba labda amemuumiza mgonjwa, amemuumiza abiria, sawa, au amehatarisha zaidi usalama wa ndani ya ndege, basi watu watafanya manuva kwa ajili ya unayotegemea na utaratibu wa airline ulivyo. Kama kuna sheria kwamba tukiona hii na tukiona hii ni situation ambayo hatuwezi kuihandle, pilot atazungumza na air traffic, air traffic wata clear kwa ajili ya ku land as soon as possible kwa utaratibu ambao umewekwa na mashirika na mashirika, lakini sio utaratibu wa moja kwa moja kwamba tukiona hivi tutushuke, kwa sababu tunajua sote kutua ni gharama, sawa. Kwa hiyo ndio maana kunatumika njia nyingi za kuhakikisha hili jambo halifikii huko, kwa sababu kutua kwenye airport ambayo hujapanga, hiyo ni gharama nyingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaliangalia, lakini sisi tulivyo Kwa pilot na cabin crew tayari inajulikana na sheria za usafiri wa anga zipo ambazo zinamkataza pilot kuwa na ulevi, sawa, au kuwa na asilimia ambayo ni 0.04, sawa, kwa ndani ya masaa 8. Yaani wewe kabla ya kusafiri unatakiwa uwe sober ndani ya masaa 8. Yaani kama unasafiri leo saa 2 usiku, masaa 8 kabla uwe huna alcohol kwenye mwili wako, au iwe 0.04, yani kiwango kidogo sana. Lakini kwa makampuni mengine, kwa mfano makampuni ya ndege, wao wanaweza kuiweka sheria hiyo wakaibana kidogo, wakasema sisi badala ya kuweka masaa 8 basi tutaweka masaa 12. Kwa hiyo either cabin crew au mhudumu wetu ni pilot au cabin crew au engineer, hatutamruhusu kuingia ndani ya ndege ikiwa labda hayupo sober ndani ya masaa 12. Yaani tuseme wewe una flight leo na tumekupanga leo flight, sawa? Tunajua ndani ya masaa 12 tukikushika muda wowote ndani ya masaa 12 kama una alcohol uko na kesi. Lakini kama imefika hayo masaa na huna alcohol, una check in vizuri. Kwa hiyo utaratibu umewekwa kwa wahudumu wa ndani ya ndege pamoja na pilot na wahudumu wengine ambao tunahakikisha kwamba hawa watu, sawa, kuna utaratibu wao ambao airlines wameweka na civil aviation watakuwa wameweka, kama kuwatumia madaktari au kuwatumia their safety officer kuhakikisha kwamba wanachekiwa kwa namna gani, kwa sababu kuna namna nyingi za kumcheki mtu.
Okay. Tuhamie upande mwingine kidogo kwenye upande wa kitu kinaitwa decompression, pale ambapo shirika fulani la ndege ya shirika fulani ambalo sio la Tanzania lakini ilipata changamoto, lakini changamoto iliyopelekea mpaka wakawekewa mfumo wa oksijeni kuweza kupata hewa, kwa maana kwa namna yoyote ndani ya ndege hakukuwa kuna hewa ya kutosha, kwa hivyo wakalazimika kuwekewa ule mfumo wa oksijeni. Ni kwa kiasi gani huo mfumo uko salama na unaweza ukalast kwa muda gani?
Decompression inategemea na sababu ya decompression, kwa sababu decompression maana yake ni loss of cabin pressure. Yaani ndani ya ndege tulisema kule kwamba hewa ambayo imo ndani ya ndege inatokana na nguvu ya mashine za ndege, engine za ndege zinavyosukuma ndani oxygen. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna hitilafu ya mashine zote mbili, labda engine mbili, labda ndege ambayo inatumia multi engine, engine zote mbili zimepata hitilafu, kwa hiyo ule msukumo hautakuwepo au ule msukumo utapungua, sawa. Kwa hiyo ndege imetengenezwa kusense hilo tatizo. Kwa hiyo ikisense tu kwamba oxygen imeanza kupungua, kwa hiyo zile mask zita drop down kwa ajili ya kumsaidia mtu yoyote kwenye ndege aweze kupumua vizuri. Hilo ni la kwanza. La pili, wakati mwingine sio engine iliyoharibika. Wakati mwingine inakuwa kuna uwazi ambao haujaonekana, sawa, ambao unapitisha hewa kutoka ndani ya cabin kwenda nje ya cabin, sawa. Kwa hiyo aidha kwa hitilafu za kibinadamu au kwa hitilafu za mashine yenyewe au kwa aircraft yenyewe. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo ambalo linaweza likasababisha decompression, kwamba ndani ya hewa, kwa sababu ndani ya cabin, kwa sababu tunaposafiri umbali zaidi ya futi 12,500 huko juu tunakoenda, unaposafiri zaidi ya futi 12,500 huko juu hatuwezi kupumua vizuri kwa sababu presha yake ni ndogo. Na ndio maana ndege zote ambazo zinasafiri katika urefu huo au ukubwa huo kuanzia futi 12,500 kupanda juu, ndege zote tunaziita pressurized aircraft kwa sababu zina tabia au zimewekewa mfumo maalum wa kusukuma hewa kuingia ndani. Sawa. Kwa hiyo hizo aina ya ndege zikiharibika kwa namna yoyote, aidha mashine ya ile engine imeharibika au kuna uwazi kwenye ndege au kuna hitilafu, labda dirisha limetoka kwa namna yoyote, au kuna ushawahi kusikia issue ya bird strike, amepita labda kunguru akaingia akaharibu mashine. So vitu kama hivyo vinaweza Vikasababisha decompression sickness.
Ni kwa namna gani hii decompression ni salama, I mean, ni kwa namna gani huu mfumo wa oksijeni ni salama kwa abiria wanaotumia?
Mfumo wa oxygen umewekwa maalum, na kwa sababu ni sisi tunaposafiri tunasafiri against the nature. Sisi tumeumbwa kuishi kwenye ardhi, sawa, lakini mifumo yote ambayo inatumika au ndege, vifaa vyote vinatumika kwenda juu vimewekewa mfumo maalum kucompensate, vimewekewa mfumo maalum kuhakikisha katika udhibiti wa usalama wa abiria na hiyo mashine yenyewe, ni lazima kuwe kuna mfumo maalum wa kuvuta oxygen, sawa, hata wakati wa hatari. Kwa hiyo ndio maana hatari tu ikionekana ndani ya ndege, kama kuna oxygen imepungua, zile mask zitashuka. Kwa hiyo huo ndio, yani ni kama vile a safety measure, sawa, au safety feature ya ndege kwamba ikisense to decompression, low oxygen kwenye cabin, basi zile zita drop down. Hiyo ndio usalama wake, kwamba tusipofanya vile basi watu wanaweza wakapoteza maisha au wakashindwa kupumua kwa sababu hiyo.
Wanaweza kadumu katika upumuaji kwa kutumia mfumo huo kwa muda gani?
Okay, kwenye decompression kuna njia nyingi sana za kufanya, na kwa sababu tulisema kama ndege ambayo iko mbali sana, let's say Boeing inaenda mpaka futi 43,000, 42,000 hapo. Kwa hiyo kila unapokuwa juu zaidi, effect ya decompression inakuwa kubwa, lakini wale wa pilot anaelekezwa namna ya kufanya, na moja kati ya kitu ambacho anachokifanya ni kushuka kwenye anga iliyo salama, sawa, or safety altitude. Na safety altitude ni chini ya futi 14,000, kwa sababu hizi tulisema hizi altitude au hii anga yetu tu imegaiwa kulingana na namna gani mwili wa binadamu unavyofanya kazi. Tumeigawa anga katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tunaita physiological efficient zone. Ni sehemu ambayo ndege, kwa mfano Caravan, ndege ndogo hizi zinatoka hapa unaenda zako Zanzibar. Hizi ni ndege maalumu ambazo hazihitaji issue ya pressurization kwa sababu mwili wa binadamu unaweza kufanya kazi vizuri ukiwa ndani ya hiyo anga ambayo pressure yake ni inaanza from 760 mm of mercury mpaka kwenye 523 hapa. Kwa hiyo mwili wa binadamu unaweza kufanya kazi vizuri, ambayo level ni 0 mpaka futi 12,500. Sasa hizi nyingine ambazo tunaziita pressurized aircraft zinatoka kutoka kwenye zinaanza kuruka kwenye 12,500 mpaka futi 50,000. Hii ndio range ambayo imewekwa kwenye hizi statistics. Sawa, ambao hapa tunasema hapa aircraft zote ambazo zinaruka kwenye hii zone tunaita physiological deficient, yani ni zone ambayo mwili wa binadamu hautaweza kufanya kazi, sawa, bila ya msaada. Kwa hiyo msaada upi unatumika ni compression au pressurization of aircraft, yani ndege inatumika kusukuma hewa, sawa, kuingia ndani ya cabin ili binadamu aweze kupumua vizuri. Na wakati wa msukumo huo unavyotengenezwa, unatengenezwa kufanana na ile level ya chini ya anga ambayo ndio tunasema anga salama, ambayo zile ndege ndogo kama kina Caravan ndo anashuka pale chini. Kwa hiyo ile ndege ndio inatengenezwa inakuwa compressed, na ndio maana labda ushawahi kusikia kuna kitu kinaitwa cabin altitude. Kwa hiyo sema cabin altitude yetu inaanza from 6000 mpaka 8000. Namaanisha kwamba ndani ya ile ndege ambayo inatumia hiyo pressurization, tunaipressurize au tunatengeneza mfumo maalum ili iweze kuonekana kama vile tuko kwenye anga salama. Kwa hiyo ni mfumo wa kiusalama uliotengenezwa kwa kila ndege, kwa kila aina ya ndege ambayo inaruka kwenye anga ambayo sio salama kwa binadamu. Kwa hiyo unapopata tatizo la decompression, sio kwamba pilot atabaki hapa, sawa, atashuka kwenye anga salama.
Salama.
Atakaposhuka tu kwenye anga salama, sote tuko salama. Lakini wakati huo huo akiwa anafanya taratibu za kutua.
Okay. Sawa. Tumalizie kwa kidogo nikurudishe nyuma, lakini kwa kuhitimisha ni kwamba Mhudumu wa ndege atajuaje zile dalili za awali za mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili kabla hajaanza kureact, akaonyesha jinsi ambavyo anaweza akawa akamdhuru mtu mwingine pengine, atawezaje mhudumu atawezaje kumtambua mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili?
Changamoto za afya ya akili unaweza kuzitambua kwa sababu kama unaweza kumjua mtu ambaye yupo sawa, ambaye hukumtilia wasiwasi, basi mtu ambaye unayemtilia wasiwasi ni mtu mwenye wewe una wasiwasi naye, basi huyo mcategorize kama ni mgonjwa au ni suspect ya ugonjwa. Kwa mfano, mtu ambaye anazungumza kwa haraka sana, lakini pia yani haonekani kama ana kitu tunakiita inhibition. Yani sisi binadamu tulivyotengenezwa tuna level ya kuona aibu. Sasa mtu amefika pale lakini anaonyesha kwamba haoni aibu. Sawa, labda kwa mfano unamuona mtu badala ya anavua nguo, sawa, au anazungumza kwa haraka sana, sawa, au unamkuta mtu ameonyesha dalili ya kukera watu wengine, sawa. Hizo pia ni dalili nyingine. Lakini pia unakuta mtu tayari amekuja kwenye unamkuta labda ana board. Wakati mwingine hata sio sisi ambao tunasema au sio cabin crew ambayo anasema huyu anaweza kuwa na afya ya akili, no? Hata wale watu wa ground wanatakiwa wajue kwamba huyu yawezekana ana hili tatizo. Kwa hiyo afya ya akili ina mambo mengi, lakini kwa zile dalili ambazo zinaonekana ni hivyo, labda mtu anazungumza kwa haraka, lakini pia anaonekana kwamba labda age yake haiendani na matendo ambayo anayafanya. Kwa mfano unamkuta mtu mzima tu anazunguka huko, anapiga huko, kaimbia mbio, anapiga makelele. Tunatarajia mtoto mdogo ndo afanye hivyo, lakini yeye sio mtu ambaye anatakiwa afanye hivyo.
Na yule anayejaribu kujidhuru, labda pengine anajipiga kwenye kiti, kitu kama hivyo.
Kama hivyo mtu anafanya hivyo, au unakuta mtu mwingine amefika anaanza kumpiga abiria mwingine au anasukuma. Kuna watu wengine wanaingia kwenye ndege anaanza kusukuma kiti cha mbele cha mwenzake au kuvuta hizo nywele au wakati mwingine kushout, kuna watu wengine wanajeruhi mpaka wahudumu wa ndani ya ndege. Kwa hiyo hizo ni dalili, lakini tunachokiangalia hasa ni kwamba hizi dalili zinatakiwa zionekane wakati kule chini ana check in, sio huku, kwa sababu huku tukizitambua hizi dalili kwa haraka, well and good, lakini what if tumeshafunga milango na tuko huko juu? Kwa hiyo tunahofia sana yeye kudhurika, lakini pia hofu yetu kubwa ni kudhuru watu ambao wamo ndani ya ndege.
Asante. Shukran sana Dr. Nasra Nassor. Na nafikiri sisi tu hatuna mengi sana zaidi ya hayo ambayo tulikuwa tunataka kujua kidogo tips na guidelines ambazo zinahusu masuala ya afya zaidi kwa abiria na zaidi kwa wahudumu na wafanyakazi wote waliopo kwenye mashirika ya ndege. Hapo ndo mwisho na tamati ya mahojiano yetu mafupi na Dr. Nasra. Dr. Nasra Nassor, tutakuwa tukizidi kukuletea tips mbalimbali kuhusu masuala mazima ya usalama wa afya kwa abiria, kwa wafanyakazi wa kwenye mashirika ya ndege, kwa wafanyakazi wa kwenye sekta ya anga, kutokana na namna ambavyo mlolongo wa matukio utakapokuwa ukiendelea kutokea katika jamii yetu, hasa katika sekta ya anga Tanzania. Naitwa Zena Kasim, nikusihi uendelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube channel kama Aviation Tanzania. Tupatane wakati mwingine.